Let us stand with our brother. Let us stand with our brother. We will stand with him. Whether wengine wenyu mupende musipende, we will stand with Peter Kioi. Naona. So I'm waiting to confirm kama indeed ameshakuwa admitted. Sitaki tu kusema tu amekuwa admitted, na ngoja kuna mtu nangoja afike hapo tu
The Don, I can speak on that. Is on the private wing.
Yes.
Can you?
Okay. He's on the private wing, eh?
Yeah.
Okay. So meaning he has been admitted now? Oh, sir. So verified information, confirmed and verified, Peter Kioi has been admitted. Now we know. Thank you so much, Mrs. Peter Kioi.
Thank you, Mimo.
Amesema ako private wing.
And
Unajua kuna watu wenye wajui.
And you can up Pretty Nash. Pretty Nash is going there right now.
Okay.
Ako hapa comment section.
Is Pretty Nash here?
She can tell you more here.
Okay. Pretty Nash, come and request. Pretty Nash. Mrs. Peter Kioi amesema Kenya, that is KNH. Unajua sasa ni wazungu wameishi nchi ya nje sasa nini Kenya ni KNH, Kenyatta National Hospital. So mwelewe. Huyu ni shemeji wetu. I will ask for box kutoka kwa Lynn, alafu nipandishe Mercedes nikingoja huyo Nash pia. Mnaona Peter Kioi, watu unaona watu wenye wanasimama na Peter Kioi, Pretty Nash na kuleta juu.
Hi, Yami Mami.
Hi, Peter Kioi.
Hi.
Roso, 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 kumbe ni wewe.
That is Mrs. Peter Kioi. That is Huyu ni kana.
No. Hi, Peter.
Kanairo, nafikiria tuko na Roso.
No, that is Mrs. Peter. That is Mercedes. This is Mrs. Peter. This is not the actual Peter. This is Mrs. Peter.
I'm Mrs. Peter.
Hey, Mrs.
No, let me say something.
Peter.
Let me say something. And I'll do it just straight from the Bible. I'm a Christian.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Toka, tunataka kusikiza Mrs. Kioi.
Wacha tu bro, tutafute nani Nyako atatusaidia. Nyako ako na roho nzuri.
So, oh, Miss Kioi amesema aongei, amesema she's not speaking. Let us respect that.
Tutafute Nyako, Nyako atasaidia.
Yeah, so Don, wacha nimalize alafu nipatie wengine. So nilikuwa na suggest akue kama kuna watu wako na namba za Peter Kioi, mtumie pesa ya matunda nini, 'cause pale saizi anahitaji pia pesa kidogo ya movements up and down, maybe kuna kitu inahitajika, na tulikuwa tumeambiwa hapa wakati alikuwa anatafuta dawa jana usiku hakuwa na do. So kama uko na namba yake, tuma anything that you have kabla we start the main mchango, because kuna vitu anahitaji pia pale ndogo ndogo. Yeah, that's all. Thank you.
Yeah. Wewe ushamtumia kwa kakitu? Mimi nilimtumia leo asubuhi. Umemtumia kwa kakitu DCIO?
Wacha nimtumie five So.
Tuma. Tuma sai. Sai sai. Tumia yeye. Kile apate kama tunda. Mimi nilimtumia asubuhi. Yami mami, yami mami kama yami, unataka upande? Eh? So guys, let us stand with our brother. Let us stand with our brother. We will stand with him. Whether wengine wenyu mupende musipende, we will stand with Peter Kioi. Naona. So I'm waiting to confirm kama indeed ameshakuwa admitted. Sitaki tu kusema tu amekuwa admitted, na ngoja kuna mtu nangoja afike hapo tu confirm.
The Don, I can speak on that. Is on the private wing.
Yes.
Can you?
Okay. He's on the private wing, eh?
Yeah.
Okay. So meaning he has been admitted now? Oh, sir. So verified information, confirmed and verified, Peter Kioi has been admitted. Now we know. Thank you so much, Mrs. Peter Kioi.
Thank you, Mimo.
Amesema ako private wing.
And
Unajua kuna watu wenye wajui.
And you can up Pretty Nash. Pretty Nash is going there right now.
Okay.
Ako hapa comment section.
Is Pretty Nash here?
She can tell you more here.
Okay. Pretty Nash, come and request.
Pretty Nash. Mrs. Peter Kioi amesema Kenya, that is KNH. Umejua sasa ni wazungu wameishi nchi ya nje, sasa nini Kenya ni KNH, Kenyatta National Hospital. So mwelewe. Huyu ni shemeji wetu. I will ask for box kutoka kwa Lynn, alafu nipandishe Mercedes nikingoja huyo Nash pia. Mnaona Peter Kioi, watu unaona watu wenye wanasimama na Peter Kioi, Pretty Nash na kuleta juu.
Hi, yummy mami.
Hi, Peter Kioi.
Hi.
Rosso, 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 kumbe ni wewe.
That is Mrs. Peter Kioi. That is Huyu
No. Hi, Peter.
Kanairo, nafikiria tuko na Rosso.
No, that is Mrs. Peter. That is Mercedes. This is Mrs. Peter. This is not the actual Peter. This is Mrs. Peter.
I'm Mrs. Peter.
Hey, Mrs.
No, let me say something.
Peter.
Let me say something. And I'll do it just straight from the Bible. I'm a Christian. Whoever hasn't sinned should cast the first stone. If you never sinned, please cast the first stone on Peter. If you're clean, please be the first one to cast the stone on Peter. And then we'll follow. Peter has been a friend of mine for years and years. And you know what, Peter? I'm going to stand by you. I'll be the last one. Yes. Peter is my friend. I've sent Peter on errands and he's done them diligently. So I will be the last one to cast a stone on Peter. So Peter, I'm with you.
Watu wangeweka namba ya Kioi kwa comment section, watu wambaie matunda meanwhile.
Sema hiyo namba watu wa type. Sema hiyo namba umetuma nani?
Mrs. Rosso, Weka namba ni vile sisi
Namba? Ah, si umetuma.
No, it's not about number.
Tulia. No, umetuma.
Niko na drive Don, na drive.
It's not about number.
Siwezi chukua siwezi nini.
Don King, Don King,
Yes, Mercedes.
Ulikuwa kwa live ya Wari K.
Yeah.
Everyone was throwing stones,
Imagine.
Including I even saw Lucifer casting the first stone. I saw the angel of death telling Peter, "Die quick." Something of that nature.
Shindwe.
I was on that live. People were castigating Peter. But then again, how clean are these people?
Guys, namba iko comment section. Thanks.
How clean are, I mean, before you judge me, please take a look at yourself. Take a good look at yourself. We all devils here. We all sinners here. You're a sinner. I'm a sinner. Peter Kioi is a sinner.
Mwenye anataka kupanda unatuma live goal.
But Peter Kioi, yes, Peter Kioi, as it in his lowest moments, I'm the last person to castigate him.
Roses live goal unapanda. Endelea.
No. And then again on that live, someone has said, "Peter Kioi, go there and apologize for your sins." No. You apologize to your God. You go to the confession box, apologize to your God.
Anthony, you wanna come up?
You don't apologize to a human being. Let me finish. You do not Apologize to a human being.
Yeah, endelea.
Apologize to your God. Be alone. Apologize to your God. Confess your sins to your God alone.
Amen.
We all sinners here. If I come here as Mercedes, I open a live, then I want to confess all my sins here on TikTok. I'm telling you, you will all unfriend me because We all sinners. We are born sinners. We are born sinners. You can't tell me, come on TikTok and apologize for your sins. I mean, God knows I've sinned. You know I've sinned. So why should I come on TikTok, humiliate myself, when I can apologize to God directly in my safe space? I can do that privately in my safe space and God will forgive me. Peter has been a friend of mine for years. I've sent him on errands and he's done them diligently. No, no one is perfect. And whoever is perfect, please take the first stone and then we'll follow forth. Peter, I stand with you. No one is perfect. And I mute.
Haya, sawa. Gol, you wanted to speak.
Mercedes, what you've said has changed my mind right now. I was not on the side of Peter, but now I'm on the side of him. I wasn't early, but whatever you said has changed my
Yeah. Peter not fair.
Gol, hawa ni wazungu huko Kenya.
heart deeply,
Hawa ni wazungu wanaita Peter differently.
No, it's not about no, it's not, no, follow your heart, follow your conscience.
deeply from my heart.
It's not about what I say.
No, I've changed what my heart have changed immediately because I've heard you speak or spoke.
Maybe it will help you a little bit, but yeah, Yes.
So I think everybody's a sinner.
No, at the end of the day, it's all about your conscience. What what does your conscience tell you?
I've heard you. I wasn't in the name of Vera, but now I am.
I always go with my conscience.
Now I'm in because all of us we sin differently.
Yeah, exactly, Alexis. Let me tell you something. Eh? I could, maybe, I've done something so bad that no one knows about it. Only me and my God knows about it. But I'll be here judging the Don King for doing something that compared to mine, mine is worse. But the moment Don King is on live, oh, you do this, you did this. And when I'm busy castigating, man, I've done worse. I've done worse. And you know these things, it takes a, oh, what is it called? I mean, think through. Me, I watch a lot of motivational speaking and the Mormons. I like the Mormons. Don King, do you know the Mormons?
Hapo sawa. Yeah, I know the Mormons.
How the Mormons live.
Hapo sawa live goal waka. Ehe.
And how the Mormons live. I mean, live a precious life. I cannot come here and say, oh, Peter Kioi did this. I mean, he did all that.
Menase.
He did all that. He's only human. But besides what Peter Kioi did, what did I do that you don't know? You understand me, Don King? Peter came here, whatever people say, you can't this, blah, blah, blah. But do you know what I did in the dark? No, you don't. Do you know what I've done until now to be Mercedes?
Precisely. Preach, sister. Preach.
No, you don't know. No, you don't know. You don't know because I haven't told. The things Peter have done here. I mean, no, if he stole the, all, did whatever these all these things that apparently did, I've never seen a case. I've never seen Peter arrested for anything. Yet he did them. Peter conned people. That's what's going around. That Peter conned people. Conning.
Not going on. That is the truth.
Okay, gaining money under false pretense, whatever it is that Peter did to jail. I mean, you have to serve a term. But Peter has not done any of this. I've never seen Peter in court. I've talked to Peter several times. Sometimes he's got his issues, but I've never seen Peter In jail for even second. I've never seen that. And then look at the people judging Peter. I got so pissed off when someone said on YDK Live, na hiyo kufe, may that death be quick.
No, Diana is wrong on this. Very wrong.
No, I'm not talking about anybody. Alexis, please allow me. Allow me. Allow me. I'm speaking my feelings out. Someone wrote, I will not mention names. Someone wrote, may he have a quick death. I mean, who are you to say who will have a quick death, who will have a slow death? And just when you're wishing death, you are going to die before the person you're wishing death to. And then again, only God gives, only God takes. For someone to come and say, I wish him a quick death, maybe your death will be so extra, so full of pain. Do not ever wish anybody death, even on your worst enemy.
Amen.
On the contrary, pray for your worst enemy, but do not wish death. Because only God takes, only God gives. Only God decides when to take, how to take,
Amen.
and where he will take it. So don't come here and brag to us and say, I wish a painful death. I mean, who are you to wish a painful death? Who are you to wish a painful death? And the moment, let me tell you something, from your lips to God's ears, you come here and say, I wish him a painful death.
Oh, God.
I'm telling you, you wish that on yourself. Ricochet, you wish that on yourself. Do not dictate God. God does the way, like we say in the Bible. Now, you know, what is, yeah, I'm so pissed off right now. I'm so pissed off right now by someone saying, may I wish him a quick death. I mean, who the fuck are you to wish a quick death? Maybe you're going to die before this person. And maybe your death is going to be so miserable. Maybe your death will be so embarrassing. Only God gives. Only God takes. Let's be careful about what we say out here. Be very careful. Be very careful what you say. And if you're clean, the cleanest person may cast the first stone on Peter. Whoever hasn't sinned should cast the first stone on Peter. And if you cast the first stone at your sinless, will fall apart. Will fall apart.
But Mercedes, we know Peter has done a lot of shit out here. But we're not judge anyway.
Yeah, he's done a lot of things, eh? And Alexis, the things Peter have done, we've seen them. He showed us what he's done. The things you've done, Alexis, behind.
Don, wapi your number?
Maybe it's worse.
Nilipe kitu hapa.
Maybe it's worse.
Aya, nini?
Don, I'm telling you, you're the host of this live. I'm coming here as Mercedes. The things I've done, maybe it's even way much beyond what Peter's done. The things this year has done behind in her darkest, where nobody's seeing.
Andika namba Peter Kioi. Nasha, andika namba Peter Kioi hapo hivyo.
It could be worse. So that is why I'm saying, do not judge this man. Only God can judge him. Don't judge him. Let God judge him.
That Mercedes, it's okay. We've had that. Please, guys, let's do something for Peter.
Ah, tuweke namba Peter Kioi.
Yeah, let God judge him.
Namba Peter Kioi tuweke hapo.
That's what I'm saying. Let God judge him. Do not judge him.
DCIO, DCIO umetumia Peter Kioi pesa.
Let God judge him. And Peter, I'm with you.
Alexis, Alexis, niweke kitu, niweke pira.
All the way.
Ah. Namba Peter Kioi iko wapi? Nash, hebu sema ni namba Peter Kioi. Nash, unaweza sema?
Nilikuwa nyuma ya tent. Mimi for Pira
Nash, sema
7
sitamtumia pesa.
kidogo. Okay, no problem. Sir, thank you, Alex. 07
40 57
57
86
kidogo 86
03.
07 40 57 86 03. Hiyo ndo namba Peter Kioi. Mwenye anataka ku nini? I'm not calling for mchango, but nimeweka namba yake hapo.
Alafu kwa Irene, mi nimeenda, nikifika huko nitawaambia.
Mwenye umefika wapi sahii? Nani Pretty Nash?
Ndio natoka home.
Ah, sawa, utatuarifu basi.
Anaenda usi.
Yeah, nenda osi.
Oh my God. Pretty Nash, unaweza nitafuta nyuma ya tent.
Ah,
They don't. They don't.
Sawa.
yes. Yes.
Si Pretty Nash anaweza tuambia penye Kioi sahii yuko. Pretty Nash is more closer than me.
Okay.
Pretty Nash,
Okay.
Pretty Nash, hebu nipigie sasa, wacha nikufollow.
si one mute tuambie.
Nitafanyaje?
Aya. Pretty Nash, hebu tuambie.
I've sent.
Ako KNH Prime Care Center.
Nimekufollow, hebu nione kama nitatuma matunda. Lakini unaye
Ah,
I've sent to that number. It's called Peter Kioi. That's the name.
yeah, thank you. Thank you, Agol. Thank you. Ati ako wapi? Tupatie nani time aongee.
KNH Prime Care Center.
Pretty Nash? KNH Prime
Sasa hiyo ndio
Hebu enda huko
Care
private wing.
hospitali utuoneshe, tumechoka.
Center.
E, nafika huko tu sasa hivi nimpe simu.
Ah, okay. Sawa.
Sawa.
Yeah, we are waiting.
Kwa Irene.
We are waiting. Yeah, sawa. We ndafika fiti.
Don, I was thinking, eh? How about you make this legit? Eh? Because I also want to send my contributions, but I don't want to send it to a private number. How do we help Peter?
I think wacha nani aenda confirm, then we'll know what needs to be done. Tukishajua kama maybe I don't know, but wacha tutasikia kutoka kwake and also other people. There are so many people who are gonna be with Peter today, then tutajua what's gonna be.
Yeah, then I really love Peter to yeah. Let's do something for him. This is someone
Yeah. Guys, to tap alafu pia to tap
yeah.
Mercedes just say Peter, not Peter.
to support the live na roses. Yeah. No, hawa ni watu wa ng'ambo Gold.
Hold
We
No,
man.
uko hapa Kenya.
you can't force me. You
Hawa ni watu wa
We
can't force me to say
ng'ambo.
cannot force anybody to say anything.
Hawa ni wazungu wa Afrika.
It's Vera. That's what we know.
Yes, Pira.
no. It's Peter.
Eh.
At Peter.
I can't say Peter,
Agolo
At Peter.
Peter, Peter, Peter,
Leave us alone, please.
Agolo
I beg.
Peter. I got a problem with my T.
wewe ni wa Kayole, hawa ni wazungu Agolo.
A girl, a girl.
But I love you.
I got a problem with my T.
I love your accent, Mercedes.
No, I got a problem with my T's. I need to work on that.
Wait, Agola, I will fucking drop you. Leave other people be. Don't give anybody.
I mean, just let me be.
It's okay, Alexis. It's okay. It's banter.
But kwa nini unaforce watu waongee vile wanataka kuongea? Wacha watu wajiexpress bana.
No, because no, I have a problem with my T's and my R's. I don't know, like Kikuyus, wanajua kusema, hawajui kusema, they have this R or N factor.
Yeah, nang'o kendo.
For me, I have a problem with the T and
Okay, I get it.
Mtu wache,
R.
Okay, I get it.
tumechoka.
I get it.
Yeah, so I have a problem with my T's and R.
Ah. Watu wenye
I mean, I try to
Exactly.
ukitaka we guys, tutap tutaanguka.
misplace them.
Tu roses nini live goal iko hapo pia tuna nini tutap roses tuna tap tutaanguka.
Mercedes is okay. Leave them alone.
Unajua hizo roses inasaidia kuboost live. Hizo ma heart me inasaidia kuboost live.
We are not here to argue about accents and wherever you come from.
Hapo kwa.
But Don King, eh?
Mtu wache.
Yes.
You did me proud, eh? Ulipanda ulikuwa kwa live nyingine hapa alafu mtu mwingine hapa akapanda ukasema ati kama mtu ako hapa anashuka.
Yeah.
You did, I liked it. You know, a man has to be a mature man.
Yeah. I don't tolerate mediocrity nowadays.
If I don't want to talk with you. I don't want to talk with you. I mean, you have to be a mature man.
Yeah. Yeah, you get it. Clock it.
Why we get it.
Clock it.
We get it.
Yeah. Agol najua kizungu inakusumbua pole, tuta translate.
100% sure.
A goal. I like this name. A goal. A goal.
I love your English, Mercedes. I love your English, you know.
You should love my name.
Lakini wewe unatafuta Mercedes problems na tuko hapa kwa kitu moja.
So much Mercedes.
Wewe unataka kudivert issues na accent, si ndio?
Alexis, mimi nishatuma.
No, it's not about accident.
Mm.
Mimi nishatuma pesa kwa
No, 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 no.
Lakini
Kioi.
Like I told you, like I told you, like I told you.
uko na shida na watu.
No, like I told you, Alexis, I got problems.
Wachana watu wajiexpress bana.
Like Kikuyus, wako na shida na T na R and L factor, R and L.
Hata Wakisii tuko na
I've got issues.
Mhm.
shida.
I've got issues with my T's and my R's. So I need to work on my T's and my R's.
Mhm.
I need to work on that.
Mercedes, can you speak Swahili?
I speak properly. I speak properly.
Wachana na Mercedes.
Ebu speak
I speak. I'm a Lulu.
Kwa nini unasumbua Mercedes by the way?
Swahili kidogo.
Nyie hamjui Mercedes.
Ebu
Na
Oh, in this year,
Mercedes,
wamekulia tu.
yeah.
yes.
Mercedes,
Mercedes, yeah. That's my name, Mercedes. Mercedes. That's my name.
Mercedes, please talk to this you.
No, this year, yeah. Kwanza serious candle.
Yes baby.
Poa sana Kiprot, vipi?
That was nasty.
Mm.
Yes sweetheart.
Mm.
Eh, tena sweetheart.
We kila mtu kwako ni sweetheart.
Kuna mambo, ngoja
Wewe kwenda huko. Wewe kila mtu kwako ni sweetheart.
Sahii naita kila mtu sweetheart mpaka
niji
But anyway, let's focus.
niolewe.
Let's focus.
mute.
Don King, let's focus on Peter.
Naita kila mtu sweetheart mpaka niolewe.
Yes.
Anyway guys, namba ya Peter ndio hiyo.
Let's focus on Peter. Let's focus on Peter.
Peter needs, mnajua tu vitu za hospitali, anahitaji maji, anahitaji tissue, nini, you understand. So mtumie tu anything before the main mchango. Yeah, God bless you guys.
Kuko na mimi mchango. Kuko na mimi mchango.
We we've not even said no Peter, we've not even said kama kutakuwa na main mchangamano.
Kwa na hospital bill in case, yeah.
Tungoje Peter kuja tuambie. Ya surely. Ni
Yeah, we just let's see what the doctors
muchukia watu wenye
Now for now
are saying.
nyinyi kwa sababu na wanampigia.
tumbaie tissue,
Then
It's not Peter, it's Peter.
tumbaie breakfast, tumbaie lunch, supper, hivyo tu.
It's Peter.
Eh, The Don, kwani huwezi tuwekea vile ulikuwa unaonyesha kwa YTK, kwani huwezi tuwekea documents we can verify?
Eh, nitaangushwa, nitaangushwa. Already nishaanza kupatiwa restrictions huko juu amoni. Hebu mtu ajaribu kunitumia rose moja. Nini imefungwa?
Let me try. Let me try to send you a rose.
no, the Don, eh? Please don't display his
Ah,
Ijafungwa, you
don't do it.
sawa, I'm
Don't.
lie.
not. Okay.
Achana nayo.
Sujaribu your train.
Achana nayo.
But it was given a consent.
Hebu sujaribu your train. Yani. Ah, no, no. Live yangu itaangushwa. Sahi TikTok wako na mapedho.
No, just So Don, I'm here for Peter Kioi,
Yeah, we're here.
and
Yeah.
I'm telling you, I've known this guy for I don't know Peter Kioi. Now you know you're sick, but I'm telling you, Peter K is someone I could send on an errand.
Mm.
Peter K, go and do this, go and do this, and he'll do it diligently.
Mm.
Which errands, Mercedes?
It's very personal. It's very personal. It's very personal.
Okay, I would like to know the errands.
Ngoja niwaulize nyinyi watu, mko hapa juu nyinyi wote, si tumekuja kuona evidence.
Don't you think that's a very intrusive?
Kwa nini huyu hatuoneshe evidence?
That's quite intrusive. Hey, go.
Mi nimesha jam at the moment.
Wewe utaniangushia live eh?
Basi ulikuwa unaonyesha kwa Maureen
Utaniangushia live.
Don, let me go down now.
Opondo.
Ile ilikuwa kwa level ya YTK.
What I tap tap the screen, eh?
Sawa, we tap tap.
What I tap tap the screen, eh?
Sisi tuwekee nini nito nini, tunataka kuona kuna madaktari kama Magitacha wanaweza kuja hapa, kama sijui kuna madaktari wengine,
Princess. Princess nimepandisha. Basi, huyu ni princess. We, mwenye anapanda hapo unapanda na Rose. Hata hujanifollow unapanda na ka Rose nini? Aha.
lakini si tuwekee evidence what is going on.
Put AI. We, tulia. Evidence itakam. Tunangoja, kuna watu wanaenda hospitali as we speak.
Nimechoka shit.
Nishaeka hiyo AI but unajua kuna ile unaweka before. Huwezi sema tunataka kuja kupanda hapa hivi na hata kutuma tu ka rose na heart me. Honestly speaking, how are you even standing with Peter Kioi? Ekea Peter Kioi kitu kwa hiyo namba yake. Unatuma heart me, unatuma rose, unatuma live goal. Watu wenye wako hapa juu wametuma heart me, wametumia Peter ka kitu. Kuna mwenye amevolunteer ako already anaenda hospitali.
Hospitali muniambie, mi nitamsupport. Juu ugonjwa ni kitu ingine tofauti, si kama
Uta support Peter na by force.
Niache. Ah.
Uta support Peter. We DCI bado unafanya, usharudi Nairobi?
Bado ananyonga na Lady Jacqueline mama yangu.
Alilipwa.
Oi, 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 oi.
Si wananyonga hawa.
Alilipwa.
Ah, niliwashangaa wanawake hamna heshima, tabia mbaya. DCIO, let me tell you one thing actually. I'm really pissed off.
Tabia mbaya, kwani wewe unyongangi? Wewe koma.
We don't care
Mwache hiyo story.
Tabia mbaya gani?
I don't care about
Mwache hiyo story sasa, imeisha.
Wacha ninyamaze.
Imeisha, tuna concentrate kwa mgonjwa wetu.
But hiyo ni tabia mbaya, ujue hivyo. Kuna watoto hapa.
Mbaya gani?
Mwache sasa.
Hakuna mtu afanyi hiyo kitu. Koma.
Tuna concentrate kwa mgonjwa.
Kunyonga ni afya.
Internet. Mnatuletea internet.
Kunyonga ni afya.
Ona, imetosha.
Internet.
Sasa muulize yeye ndio
Mumute,
Watoto wako na masimu bwana DCIO.
alileta internet. Sasa unaniuliza.
Mumute. Tunaongea juu ya mgonjwa wetu, tuachane na hizo vitu zingine za kunyonga nini.
Yeye ndio alileta kwa internet, not me.
Imeisha sasa, wacha kujibu wewe pia. Imeisha.
Ujue hiyo kitu ilifanya mi mwenyewe niliblock Lady Jacqueline.
Mtu akinyonga
I'm not talking to a stupid woman like that who's 50 like my mama.
Wacha kukuja kutusi Lady Jacqueline hapa. You are amounting me to trolls.
Alexis, wacha na watu wako hapa please.
Utafanya nikutroll hapa bure. Wacha kuongelea juu ya Lady Jacqueline.
Wajinga 50 years na hamna akili, maumbwa nyinyi.
Guys, si tungoje tupate feedback ya Peter Kioi. Si sasa mimi nishukishe live ama? Anybody who has anything to say?
Mami, I'm good.
Oh, Mercedes amerudi. Alexis, umesema unimalizie hiyo train to
Don, Don.
Koma.
Let's wait for okay.
Si tushukishe live tungojee nani? Tungojee Peter Kioi. Because otherwise it will make it won't make a lot of sense if people are if we yeah.
Yeah, so yeah, so that I can also have some time to chill.
Don, naweza suggest kitu.
Yeah. Tushukishe live then wait for what
No, hatushukishi live.
Yeah, wait for Peter.
We are not doing that.
No, I also want to charge my
Yeah, okay.
We can play music, we can enjoy ourselves.
phone because my phone is at 9%.
Jijengea bungalow yake huko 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 Ushago. Rachel is focusing on her business. She's getting endorsement, anapata pesa. Na wewe stop body shaming people. Rachel to be small, that is her body. She's okay with it. Who are you to judge her? Eh? Do you think Rachel ana pesa ya kwenda Turkey? Ama hawezi penda? Mimi hapa si nilikuwa natushingi kapunye. Niangalie sahi. I look like a woman of 10 years. I look like a woman who has 86 years old. Of late I was small. Now you see. When I move in town, people, they're asking me, "Are you pregnant?" I'm not. I'm depressed. My breast is too big. I don't have kabina. My nyash is very small. I have left legs. You cannot understand my body, but I'm very comfortable with my body. No one is going to talk about me. You don't have right to talk about my body. This is my body and this is me. I'm super proud of it. This bra, this matiti, I'll just pack. Na pack kwa bra. So you mind your business. Don't talk about, sijui nini, Rachel Otuoma ni mdogo, sijui Rachel Otuoma naka. Why do you always talk about Rachel Otuoma? Everything is Rachel Otuoma. Eh? You guys should leave that lady alone. Eh? Me, when I was talking about Diana Rose, see, this is the result. Eh? But I'm losing it. From 87, 80, 80 what? From 80, actually nilikuwa na kg ngapi? 87. From 87. I've reduced. Kufuatilia maisha ya watu. Wacha tukuje kwa Nyajaneko. Nyajaneko akakupea story yake, alikuwa anapikia mpaka kwa stove, kifuniko ya stove. You understanding ladies, you are the most lady who you are doing malaya. You are malaya. Understanding ladies. Huyo mwenye amejiua kwa Mrasha, that girl who has died. Because alienda kujitesta kwenye ukimwi, understanding lady. Driving the husband's car up to the Russian man. Akapewa ukimwi, amejiua. Understanding ladies, on those ladies that I saw them wakiwa na Mrasha, They are not malayas. I did not see any malaya there. I only saw understanding ladies. Christian ladies. Ndio niliwaona. Understanding lady. Si hao wasichana wenye wanaongeongeanga tunawajua. So, me, let me tell you, mimi, I will not wake up in the morning ati Mafla na invite I'm a guest on a Mafla. In that your age you went to West in Gulf. How many years ulikuwa Gulf? How many years did you live in Gulf? Eh? So that I can come here. Hiyo ujinga mkafanya na Gatwiri huko, sijui Gatwiri. Kwanza huu Gatwiri, wacha kwanza niongelee huu Gatwiri. Huu Gatwiri ama Gasheri huyu anaringanga huyu. Anaringa na huko Ujerumani analala kwa store. Akikutokea nje kwa compound unaona venye amepanga maviatu, magambuti, sijui ni mkulima huko Ujerumani. Akikuja hapa TikTok uone venye anaongea. Hey, utafikiria ni tajiri. Anahangaika. Mimi nakwambia hii TikTok mtakuja kutuua. Mtakuja kutupea pressure ya bure. Angalieni ati Aluoch, Aluoch is a big doctor. Aluoch is a big doctor. But Aluoch ana act ni kama ako na autism, autism. Autism. Aluoch ananiactinga kama chizi. Me I've never, hebu niulize Gigi. Aluoch anaongeanga nini? Siwezi kakwambia Aluoch anaongeanga nini because I've never understand Aluoch in my life. Kama jana yako. Jana mimi nasema what is really going on with Aluoch? Aluoch ananikalianga chizi. Me, I don't know what's wrong with Aluoch. Kizungu chogo, shoga yangu hii kizungu hii lakini inanisaidia hii kizungu. Kizungu ni chogo lakini inani help. I cannot, nyi mli understand Kenya Aluoch alikuwa anafanya jana. Mi sijui. Alafu hiyo filter, Aluoch akongo na filter tu yake. Aluoch akongo tu na filter yake natural. And that filter, wallahi, whenever I see Aluoch. Mimi sijawahi elewa Aluoch. Aluoch, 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 ninasikia Aluoch ni boss wa madaktari. Lakini ni kusoma sana. Cause what Aluoch does, it does not suit with that chair yenye bwana yake anampeanga Big Daddy. Aluoch is a doctor. Not Aluoch is what? Hey, watu wakiambiwa wasome watu wenye. Aluoch will make people to suspect that ulinunua hiyo kazi. Because the way you are behaving, it does not suit with you. Because Aluoch ni mtu mkubwa. Professions. Aluoch is a prophesies. Specialist. She's a psychology. Daikono, hey. Mimi naambia hii TikTok, hii TikTok mtakuja kujibeba. Imagine Aluoch, Aluoch ndio bosi wa wale. But najiuliza venye Aluoch ana behave, it does not suit with his work. Aluoch ana behave kama tu mimi. Mimi mwenyewe hata na behave nina akili kushinda Diana Rose. Mimi Gigi unaona hapa nina akili kushinda Diana Rose. Kwa sababu akili zangu haziwezi niruhusu mimi kuingia live na suruali. Kwa ujinga yenye niko nayo with my broken English, I cannot come online with a panty like for Diana Rose, satin panty. Siwezi kwa akili yangu mbovu yenye niko nayo. Siwezi. So Aluoch ana make we feel like hii kazi alinunua ama ni yake, because I don't understand. Why do you want to kill your reputation over nonsense? I wonder. Hello. Anyway, wanasemanga life is blind. Kama mnaweza nifollow. Jote mimi nataka niwatoke, nimechoka na nyinyi. Angalia venye Big Daddy ali disrespect Pesh. Aliambia Pesh, hautanitusia baby mama wangu. Huyo mwanaume wako mjinga Zuzu anakaa hapo, unanyonga na mwanaume mwingine na hezi ongea. I'm like, hey? Hello? What's really going on? Msijifanye hamkusikia. Msijifanye hamkusikia. Pesh, move out. You say you have money. You're rolling here. Alafu Big Daddy ameambia Pesh, I'm the lowest, lowest person. I'm the person who can go lowest. Yani mtu akikwambia hivyo anamaanisha Don't trigger me. I can go low the way unafikiria. And Big Daddy, I swear to God, Big Daddy is that the man that hawezi, you cannot ashame, eh? You cannot ashame shameless. Hizi vizungu hivi unasikianga tu kwa TV hivi, unajua na viochi wochingi. Never shame a shameless. Unaona venye Big Daddy alikuwa na disrespect huyo. Pesha akamwambia, "I'm the boss. I'm the one who tell you get out of my house." And Big Daddy, let me tell you, in Europe it's normal a man to take parents they call parents. Ebu wacha niseme aje. Yes. In Germany or in Europe, I don't know about USA, but in Germany unaweza acha mtoto na mzazi mwenzako. So Pesh kuacha mtoto na mzazi mwenzake haimaanishi ati bwana yake ni chizi. Hi sis, hebu nitumie money gun mbili tafadhali. Guys, I think hapo nimemake clear watu wenye mko Ujerumani. It's okay a man to take care of his own child, eh? So apparently Big Daddy alikuwa anatuonyesha ati, oh, thank you, thank you so much. Na msiniambia mkoona Meet the One alikuwa na Zari the boss lady, okay? Europe ana roll na matajiri mpo. Yaani tajiri kama tajiri. Dada ongeza mbili waumie. My sister ongeza mbili jamani waumie. Huyo ni tajiri kama tajiri, mnaelewa? Huyo ni tajiri kama tajiri. Ukiingia Gayaza, yeye ndio the boss lady anaongea. Na ako na Airbnb na aongei. Ako na ma apartments na aongei. Hao ndio wanawake wenye wako majuu wanajielewa. Thank you, very important. Yeah. Mbona unacheka nini? Tajiri apigiwi kelele. Tajiri anafaa unampea sifa zake anatulia. Next time around, morning my love, how are you mama? Can I have hot water? Banange sindi kamane ganzo bili. Huyo ni tajiri akiingia hapa ataniweka kando ya Zari. Sijaipata opportunity ya kukaa na Zari. Eti mimi nakuja nakimbia Kenya. Ati mmekimbia Kenya kuenda kuona mtandao. Ha. Mi hata vitu zingine sijui nitaficha wapi mdomo wangu kuongea. Gigi wewe unaongeaga tu bora tu uongee. Ni wivu juu kuinvitiwa wivu. Wivu, Gigi wivu. Wivu ni mbaya. Utakufa bure na wivu. Ah! Mimi nimelaaniwa siwezi invitiwa. Yaani mtandao kuona hata invite Waganda. Anyways, anywho's, it's okay. Acha sasa niwaambie. Na nawaambia kitu ya ukweli. What is happening here on TikTok? People, they are sick and they need to go and see doctors. Mimi I've never understand Aluoch. Sijawahi jua Aluoch anaongeanga nini. Mimi tu penaelewanga Aluoch akiniambia how are you? Nikamjibu I'm fine. Hapo ndo na understand Aluoch. Aluoch ako na ile kizungu ingine sielewi. Sielewi. Sijui sielewi, wacha nichekeshe anyway. Alafu hapa kuna understanding man. Kuna understanding man, Big Daddy. He, kama mimi sielewangi Big Daddy, sielewangi Aluoch. Na sijai muelewa. Na hizi eyelashes nazo zenye namkanga, eyelashes zimebaki katikati huku kando zimeisha. She say a lot. Hey, mimi ndio unaona maana mimi sijai analyze Aluoch. But yesterday the way alikuwa na act, I'm feeling like Aluoch ako specialist. Unao matoto specials, mnawajua? The way alikuwa anafanya, I'm feeling like huyu anakuanga special ama. Anyways, tuachane. So understanding man, Big Daddy. You cannot talk about my baby mama. My baby mama is a doctor, ama sijui is a nurse. My baby mama. Hey. What about you, Biggie? What about Mama Lydia? Thank you, Mama. What about Mama Lydia? What about Mama Lydia? Mimi ninawaangalianga tu hivi nasema nyinyi mtakuja kuregret. I think mmeona Jennifer. Jennifer ameonyesha nyumba yake. Nyakwar bado hajaonyesha bonge la nyumba.
Mafla ameweka biashara yake. Eti mimi niende ni support Mafla. Mafla, pambana na hali yako. I wish you all the best, okay? Na everything itakuwa okay. Mimi, anybody who wants my support, atigiki kuja kwa michango michango, mimi siwezi kuja kwa michango ya mtu. Utakuja kwa michango yangu. Utakuja kwa michango yangu. Basi alionyesha nyumba yenye anajengea mama yake. Rachel alionyesha alinunua nyumba ya 8 million. Nikamsifia hapa Cindy, Cindy ako na mansion ako third floor. Tizian nikamsifia, Tizian ako sijui na nini. Hey. Umeona kiketi ya Anabenta? Mbona ongei? Acha nikunywe chai. Sasa kama na hiki kiti mbona inatingatingika hivi? Kwani mlivunja hiki kiti? Miaka yote nimekaa TikTok sijainua kiketi ya ma celebrity, mimi nakaliange hii yenye inazunguka hivi nakaa kama mbao hii. Nimekaa kwa plastic. Hivi mmenivunjia kiketi yangu, hebu. Hebu msijaribu. Mbona inalialia? Haijavunjika gai Asha. Hebu nimepigia nana asitoke hapo. Wale machali wameshaanza kazi. Hebu niangalie kama Shakula amefungua kazi. 10. Okay, the shop is open, all right. Hebu niwaambie shoga zangu. Orioti andi bulungi. Russian guy kumanina. Wacha kwanza nichome uko ko. Wadau, naomba munisikize na munisikize kwa makini. Hiki naenda kuwaambia. Hapa watu ni kujiendelesha. Anabenta Shiki wanakujaga wanatoa vitu Uganda. Kutoa vitu Kenya kuleta Uganda unalipia tax. Kutoa vitu Uganda kupeleka Kenya you pay little tax. Hamtaki kufanya kazi. Anabenta muonesha tour yake, tour house. Mmeona kiketi ya Anabenta? Hiyo kiketi ya Anabenta ni nzuri sana. Hiyo kiketi it's very nice. Do you think Anabenta alipata? Nyinyi mkikanga hivi mkifikiria mnaanga tu Anabenta kazi yake ni tap tap, mnafikiria huyo msichana ana biashara. Nyinyi mnaitanga Anabenta chizi. Anabenta analipwa na Facebook. Anabenta analipwa na YouTube. Anabenta huyo yuko na mabiashara zake. What about you? Tuongeeni tu ukweli maana nimewachoka. Mimi nimewachoka. Nyinyi watu ambaye hamtaki kufanya kazi. Juzi hapa Meet the One nimeenda nimelala kwa Airbnb yake Kampala. Amejenga, wacha ati ana rent, amejenga ya kwake, ni watu wanampea pesa. Huyo mwenye mnamuona hapo juu. Unajua inakuchukua how many years ndio uroll next ukue next na ukue next na Zari the boss lady. Do you know? Mi hata Meet the One kukuja karibu yangu atakuwa amenisaidia sana juu ana roll na wale watu wenye wako na hela. Tafuta pesa utanuka vizuri kwa wenzako. Hauna pesa unanuka moshi shogangu. Maliwa Kibe mmemwona? Fulu. Si ni msichana wa ghetto? Nani anaweza jua Fulu ni msichana wa ghetto? Ako na iPhone 17 Pro Max. Anaenda kwa invitation za class. Viatu yenye anadunga peke yake, nguo yenye anadunga, kwa kamera ako na mdomo. Akikutana na watu ako na respect. Ukisikia Auntie Mwiti amekuambia Fulu ako na heshima, jua Auntie Mwiti amekuambia ukweli. Angalieni venye watu wanakaa. We uko hapa, kazi yako ni kutangatanga na kuanza kufanya competition na watu, we mwenyewe haujiezi. Go and look for money. People, na munifollow. Hebu nione nimeongea sasa ndio nimekumbuka watu. Mtu mmoja ndiye amenifollow tangu niingie kwa hii live. Hata hamna adabu. Hamna adabu, mimi nawaambia shogangu, hamna adabu.
Naomba mnibonyezee hapo follow. Ati watu wawili ndio wamenifollow. Najuanga mnanichukianga juu nawaambianga ukweli. Huyo Mafla alichangiwa akapewa pesa za rangi akakula. Lakini Mafla juu ya uchizi wake bado watu wanamsaidia. Wewe una talent hapa ya kuact kama mwenda wazimu usaidike? Hauna. Cindy anaishi kwa mansion yenye hakukuwa anaweza kuishi, but right now anaishi. Tangu aangukie nani, aangukie Janabi, still bado analipiwa nyumba. Bili hospitali amelipiwa. Huko na hiyo talanta ya kulipiwa nyumba, nani anaweza kukulipia? Eti mimi naamka asubuhi natoa pesa zangu na wasaidia, mna wazimu nini? Mimi mwenyewe hata sina maji, nimekunywa maji ya tap jana. Ati nikuje nikufurahishe. Una we chizi nini? Mimi mwenyewe hata jana nimekula ni sijui Rolex ya 1500, hiyo ni pesa ngapi ya Kenya? Nimekula Rolex ya 1500. Kadogo hata sijashiba, na ndizi mbili na maji ya 500. Eti mimi nikuje, wewe unawazi, wewe umechizi wewe. Huyu si Gigi wa kitambo mwenye alikuwa anarushianga Lion. Ule Gigi mwenye alikuwa anasemanga, oh, nimetoa 20, nimetoa 60. Pesa yangu utakulia kwa television pia mi am struggling it. Right now I'm going through a lot. Kunywa maji, hata maji sina, maji sini ya tap ndio nakunywa. Ama kuna maji yenye imebaki Meru, ulikunywa ikabaki ama imeisha? Hapa kwetu hatukunywangi, hatujui kunywa maji ya tap, tumezoea maji ya chupa. So hapa ndio nakunywa chai. Na leo mmeninyima sukari. Mnataka sukari yangu irudi chini? Leo sukari itarudi chini. Naomba mnitapie up to nini? Up to 25. Papa, that's not how they do it. Papa, don't do that. Guys, mimi nawaambia kitu ya ukweli. Wewe utabaki ukiishi kwa marentals. Wewe unaenda na hiyo roho yako ya kanisa na sura imekuanguka kama nini? Sura imekuanguka kama kiuno ya nani? Kiuno ya Lady Jacqueline. Ati unaenda una support watu. Jiulize nani atakusupport. Jiulize 10 times nani atakusupport. Who is gonna stand with you? Right now when you get problem, how much do you have on your account? When you have problem, whom are you going to call akukamie through? Utalia, utagonga kichwa chako kwa ukuta. When you come to realize that you don't have anybody who is gonna be with you or nobody's gonna help you. Wake up in the morning. Simamisha hizo miguu zako zinakaa kama ya chuma. Simamisha hizo miguu za left. Go outside, go and work. There is Saturday and Sunday. You can be free. Mungu hajakubless na nyota ya kupata pesa TikTok. Get out. Go and work. Go and make money. Hakuna kitu mzuri kukula kama pesa zako. Ende ukafanye kazi ukuje ujifanye hapa venye wewe ni tajiri na huko nyuma unahangaika. Nani anahangaika? Nani? Tutatumia nani sample? Yeah. Roch. Roch anahangaika. Kizungu mingi mwambie akuonyesha hata corridor ya sitting room yake. Ati ndio mwingine. Au Lady J, si Lady J alikuwa anaiba kamera. Hiyo. Kawera is not suffering. Kawera akili yake imefunguka. Kawera, let me tell you guys, you don't understand. People, they are receiving things here on TikTok here. Chair, everything, rent, food, school fees for anyone. Okay? But what about you? Sikuja uambie tu mtu, me the one, nisaidie 50,000, me the one, nisaidie 10,000 nianze biashara. Wewe unakuja kuomba 5,000. Acha niwaambie kuna watu hapa wanapewa hata shilingi 2,000 na wanafanya biashara. And you'll never have this until you go out of that country. People, they are doing business. Kenyan people wanakuja hapa Jinja, wanalala hapa, Wanapata biashara, wanaenda. Watu wanatoka mbali wanakuja hapa kuchukua vitu za biashara hapa, wakienda wanakuja wanaenda Kampala, wanachukua vitu wanaenda kufanya biashara. Unapata ati mtu ananisupport mimi na yeye mwenyewe hajisupport. Jipende. Inasemekana love yourself. Love yourself. Jipende. Usipojipenda unaanzaje kunipenda surely? Diana Rose hajaijipenda. Anyway, maisha ni yenyu. Maisha ni yenyu, acha mimi nishughulike na yangu. Maisha ni ya kina nani? Ni yenyu. Yeah. Let me mind my own. Following people's life, it's too bad. Fuatilia maisha za watu, hivi ndio unasikianga. Watu wananunua huku vitu. Gigi, ndio vitu zangu zimekuja, niweke kwa basi. We kazi yako ni kukaa tu, kukaa, kukaa uletewe. Kukaa uletewe. Kukaa tu uletewe, seriously. You cannot even buy the ticket of 3000. Kuja na 20,000 zako ununue vitu uende uuze. Upendi. Ampendi kufanya kazi. Sahi hapa Kampala kuna mastore. Sahi people even they are not going in China. People they are getting things here. Naongea na wajinga. Acha mimi ninyamaze. Acha niwaambie mambo za kuiba. Hiyo 20K inatoka wapi? Unaona Viki ndio ufike 22 level. Penye ulitoa hiyo pesa ya kugift mpaka ufike 22 ndio utatoa hiyo 20K. Mimi nakwambia kitu ya haki. Penye ulitoka ukigift mpaka ufika 22, hapo ndio utatoa hiyo pesa. Yes, hapo ndio utatoa. You can start business. You can. Sometimes I always tell people, if you feel like life is so hard for you somewhere, you need to move on. Where do you get money for data? Kukuja online. Me the one, muganda wange, nze nkoye kuba Katonda, nkoye kuba nini musomesa. Ekyo naye kituufu. Nkoye kuba musomesa. He? Like for real. Tell me, how do you feel? Like Cindy, mwenye ulimuona tu juzi, ako na vitu zenye wewe una, na una struggle. So shameful. I'm telling you. People, they are doing bad things in future wasikuje kuhangaika. Hii ndio imeisha. Kila mtu mind business zake. Hata mimi sitaki kuongelea kina Big Daddy, mimi sitaki kuongelea watu wote. Hebu pandeni kwa guest uongee. Hebu nione nimekaa ngapi? Nimekaa 40 minutes. Wacha niongeze ingine 20 minutes. Mimi ni wa kuenda. Niambie maisha ya watu ndio inanikondesha. Nimesikia kilo 10 imeingia. Sitaki. Niambie. Hello. Mmepanda kwa guest mniambie. Ona hizi maumbwa hizi zinanijua ma zinanisikia hizi takataka. Teremsha mkundu mafia sigandia hapa kumanina gasia mguka mwiko mgoga avanda ya mochar Blackman unatuma kwa guest ya nani? Hapa tunataka wanawake ndio wakuje tuongee kuhusu biashara. Wanaume sasa hivi mnafaa mkue kazini, sawa? Queen Msupa, umepanda bei, hutaki kupanda juu ya guest ama? Aya, ongeni, ongeni.
Hiki sasa.
Poa, mambo.
Poa, nilikuwa nataka watu wa subscribe YouTube channel.
Aya, unajiita nani?
Eh?
Unajiita nani?
G8.
Guys, hebu mumfollow mwende msubscribe kwa YouTube channel yake.
Gigi.
Naam.
Sasa mama,
Poa, mambo.
Poa, hebu kwanza tusengenye kidogo. Sasa jana nilikuwa ile live ya Mali Safi.
Ehe.
Cindy akaingia hapo akilia, anaitishwa bill, hataki kupeana. Akaambiwa huyu best yake huyu mwenye alimpelekanga ile time nyingine ya King Master, akaambiwa amtumie ID amweke kwa SHA. Akakataa. Sasa vile alikataa, baadaye kidogo I think ni kama akatuma bill ingine but haikuwa yake. Jopo chini ilikuwa imeandikwa to pay. Sasa unashindwa, mtu bado ako kwa ward but ni kama amepewa the final bill. Sasa watu vile walishikanisha, I think akaona hapa hatasaidika, ile box yenye alikuwa ameingisha kina Kolo na Mali Safi, akatoka akaenda kufungua live yake. Vile alienda akafungua live yake, akafunga comments. So kufunga comment section, sasa hakuna mtu angeweza kucomment. Ndio sasa kina Pesh wakapanda huko na Raf aliingia zidadi. Aliingia akashukishwa na Diana Ross, akaambiwa peleke ujinga na huko. Sasa akaenda kuchangia the other side. Maka nikasema there are people who genuinely need help but they can't get help because of watu kama kina Cindy. Like Cindy, sisemi asipewe, but to be honest, Gigi, she doesn't need that help. Ati bili ya Mama Lucy alipiwe na TikTok. Unaona?
Na bili yake ilikuwa ngapi?
Alisema ati ilikuwa 134,000.
Na si alipata?
I think alipata. Mi nililala but asubuhi nimesikia watu wakisema sijui alichangiwa 100,000.
Wacha nikuambie. Mtu yote hapa kwa TikTok, if you have any opportunity where you can get money, use it. Cindy, I'm super proud of you, mama, and I'll support you. Go and get it. Yes. Because Cindy ako na mafans wake. Me, I have my own fans. Unaona venye watu wengine wanatumia platform yao wapati anything. Mungu anakuwa amepea kila mtu opportunity ya kupata pesa. Cindy, she's a sweet girl and I love her, but when you get money, use wisely. Me, I'm supporting her. In fact, even angesema 200, mbona alisema 130? Kwa nini hakuongeza hata
Unaona hata watu wanasema alipata more.
Hey, that's good and that's nice. 'Cause one thing nikicomplain, si fans wangu wanampea, ni fan wake wanampenda. Kuna watu wako na kipawa, wakiomba wanapewa. Yes. Wewe mwenye ukikuja kuomba uko na shida yako upewi, uko na bahati mbaya. Go and take shower, cinnamon and everything. Toa hiyo laana, kuja uombe utapewa. Yes. Diana Rosa nasikia wivu juu, yeye hawezi pewa. Wewe ukienda kufungua live yako sasa hivi mafans wako wanasema wanataka kukununulia gari. Who am I to say no? Ina depend how una communicate na watu wako. In fact hata Cindy angesema 300 angepewa. Me, I don't see any problem, my love. I don't see any problem. Hakuna mtu mwenye ni con man hapa ama con lady hapa. Ni wewe unaingianga kwa mfuko yako unatoa. Ni yeye alikufinyia M-Pesa. Anyway, sasa nijichome koo.
Unafinya willingly.
Wapeana. People, they are rich here. People, they have a lot of money, they don't know where to keep. Watu wako na pesa. Nakwambia watu wako na pesa hapa, but they don't know where to keep. Wewe ordinary person, they will not give to you, but once you are celebrity, they'll give to you. She's a content creator, so they are paying her. And I'm super proud. Yeah, she's doing amazing. Cindy kuwachekesha, kuwalilisha, kulia kwa kamera. Mnataka nani awalipe? Anawachekesha ya bure. Geoffrey is a content creator. Who is supposed to pay Geoffrey? You guys. Can I hear amen?
Amen.
Sambabon is a content creator.
Yeah, ni ukweli.
Watu wakitokea wanampea, wampe. Hapa hakuna cha mwizi. Mimi kwanza sitaki kusikia wanaita mtu mwizi. Hapa hakuna mwizi. Mafla analianga.
Mafla ni actress. Nani atamlipa? Ni nyinyi. Yeah.
Sasa Gigi, nikuulize, hii account yangu nilitengeneza like huku unanijua, like you know me from my previous account which I right now situmii. This is a business account nili create like last month. Nilikuwa naomba pia followers, and number two, nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia like willingly nikuje huko unisaidie because I really want to do business.
Uganda.
Yeah.
Uko wapi sahi?
Yeah?
Uko wapi sahi?
Nairobi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.